Nani?
Wewe ndio ulisomesha mimi.
Nyamaza, nyamaza.
Msipigane. Calm down, calm down.
Tulia, tulia.
Usilie, usilie mama.
Haizi tulia. Haizi tulia niende. Mwambie atulie.
Mama.
Ah ah.
Ambia tu kweli. Sitaki maneno yako naye.
Aya, acha nikuulize swali.
Kitu yenye niko naye. Mimi ilikuwa nawasha unga wewe. Unga ndio nipate pesa na wewe umekula hiyo pesa. Kwani ilikuwa pesa ya nini wewe? Hebu kwani unataka kupigana na mimi?
We, tulia.
Mr. Jared, mbona kuja na woga woga bro?
Uoga wa nini bro?
Hmm?
Uoga wa nini? Mimi ni mwanaume bro.
Hmm?
Mimi ni ndume.
Unataka kugotea bibi yako bana, unataka kumgotea. Wala jamaa anakuja kugotea bibi
Ah.
Salamia.
yake.
Ah, mtu amekununia bro, utafanya nini?
Eh?
Mtu amekununia unamgotea.
Kwani wewe ni mghetto bro?
Na si mgeto.
Anakuja kugotea bibi yake bana.
Hii ni Kanairo.
After all that long bro, you want to gotea your wife, eh? That's not fine.
Kenya maisha ni kuji nini bana, ni kujitetea.
Hmm?
Kenya maisha ni kujitetea.
Chemtai, wacha nikuwekee sauti. Hii ni fursa yako kuongea na mpenzi wako. Mr. Jared, naomba ukae hapa mzungumze, msikizane, wajua.
Ah, hapa ni karibu sana bro.
Kaa kwa bibi yako hapo karibu na bibi yako.
Ah, hapa ni karibu sana sana sana.
Hebu kutoka hapa afadhali.
Kaa tu hapa. Kaa tu hapa.
Hakuna yule mwenye anataka akae karibu na mwingine. Mr.
Hapa iko sawa, hapa.
Jared.
Hapa iko sawa. Mimi sitaki mambo bro.
Guys, mtaniruhusu kwa leo kwa sababu tuko karibu na mosque, eh?
Sitaki.
Na sauti iko mingi sana, lakini jamaa ametukalisha sana. Bro.
Na ukwe ukijua hii issue yote wewe ndio ulileta. Hiyo siwezi sahau.
Sasa unaniwekea excuse, unaniwekea lawama, mimi nimefanya nini bro?
Hii siwezi sahau. Na nilikwambia, ukumbuke nilikwambia wewe pia chuma chako ki motoni bro.
Sasa you are cursing me.
I'm not cursing on you.
Yaani unanicursee na mimi sijakufanyia kitu kibaya bro.
Sababu acha nikwambie, huyu tumekaa naye miaka ngapi?
Ni miaka mingi lakini mbona mcheza?
Wewe ulitokea wapi?
Alright. Chemtai. Ndio bwanako.
Mimi hata ni heshima nimefanya, mmenipigia simu ni heshima nimefanya nikakuja.
Hebu usisema ati umefanya hiyo, ati huyu ndiye anafanya maneno yoyote na wewe ndio umeleta. Kwanza umepigia simu kutoka saa ngapi mpaka saa hizi?
Ni heshima nimefanya, ni heshima nimefanya.
Hebu usisema hivyo, afadhali niambie tu ukweli. Mimi sitaki maneno yako.
Naweza rudi saa hii, naweza rudi saa hii.
Hebu afadhali unaweza rudi saa hizi, kuvile unaenda kurudi. Patia mimi kwanza pesa zangu. Sitaki kusikia maneno yoyote saa hizi.
Pesa gani? Pesa gani?
Nataka pesa. Naonesha nyumba iko wapi? Afadhali.
Nyumba
Sitaki.
Guys, why can't you talk msikizane?
uko na picha? Kaa chini.
Wa? Hebu ongea msikizane.
Mambo saidia tu. Mambo, hebu ambia nataka pesa.
Mimi hata ongea kikwenyu, ongea kikwenyu hata unishtui.
Tafadhali sikizana.
Saidia.
Acha tu nikwambie hivi.
Kwa jui nimekaa hapa, hebu niambie.
Acha nikwambie hivi. Acha.
Kwanza kutoka last week mpaka saizi nimefika na wewe hayuko, napiga simu yako utaki kushika, ufanya nini?
Nyamaza kidogo. Tulia kidogo. Tulia kidogo. Tulia kidogo.
Hebu natoka wapi sahi?
Tulia kidogo.
Eh?
Tulia, kaa mpole. Kitu wewe ndio umenipigia simu.
Natoka wapi?
Mimi
Afadhali.
Sasa umenipigia nikuje kukeleleshwa hapa.
nimekupigia simu bro.
Saidia.
Sikukeleleshwa bro.
Nani
The basic thing, kitu ambacho kimefanya nikakuita bro ni kwamba ehe.
mwambie akae mpole basi. Wewe ndio mlikuwa na yeye. Mwambie akae mpole.
Okay.
Nimpange venye nafaa kupanga.
Unajua hasira unaielewa. Wewe umekula hela zake mingi bro.
Nafaa kumpanga.
Mpange ndio basi.
Saidia.
Hela ukikula zinaonekana.
Hebu ongea.
Hela ukikula zinaonekana. Ukikula hela zinaonekana. Eh. Kuna hela nimekula, kwani hela ni chakula?
Sasa
Eh. Ilikuwa hela ulinitumia ilikuwa ya pesa gani? Tukuje pole pole.
kitu ile nataka, sitaki nipige kelele ama sitaki nifanya nini.
Pole pole. Ah, ni vile nakujibu.
Kitu ile nataka nimekuita hapa kwa jui, mimi peke yake nimepigia wewe simu na utaki kushika, si ndio?
Sasa
Umemblock.
Nime
mtu
Anakupigia namba iko busy.
blacklist namba yangu. Saizi unikipiga haezi.
acha nikwambie sababu. Nikwambie sababu sichukui simu yake.
Eh? Eh?
Eh? Na nilimblock kwa nini? Mtu unampigia simu kwa uzuri umwambie solution ya hii maneno. Mtu anaanza na matusi. Wewe unapiga simu na ni credit natumia, ukumbuke. Hata kama ni pesa yako nimeweka credit hiyo
Si ni credit pia mimi natumia yenye naweka. Kwani mimi naweka maji?
unaweka lakini sijachukua.
Alafu kitu ya kufanya ndio hii. Kitu yenye nimekuita hapa kwa jui.
Wewe ndio umeniita.
Juzi vile mimi ndio nimefanya program kwa jui.
Mimi nitaenda. Wewe ndio umeniita.
Nimekuja kwa huyu vile tulikutana na yeye huku.
Wewe acha nikwambie, eh?
Hebu afadhali nisikize kwanza.
Ni heshima nimefanya nimekuja hapa.
Hapana, kitu ile nataka tu ndio hii moja. Siku ile nimetoka airport.
Kaa chini.
Si nimekwambia afadhali tuende kwa nyumba, umekataa kuchukua kwa nyumba.
Haya. Ambia bro, ambia mtu wako akae chini, huyu ni mtu wako sahi.
Eh? Nimekwambia afadhali tuongee kama mwanaume na mwanamke.
Si ukae chini ba.
Na utaki kufanya, nimekaa lakini niko na hasira mingi naweza kushika hata saa hizi kweli.
Kaa chini basi. Kaa chini. Mimi ndio sasa una
Afadhali tusiongea tu kama niweke vile nimeumia huko Dubai na kitu yenye niko shida naye.
oa wa wa. Acha nikuulize. Acha nikuulize swali.
Kitu yenye niko naye. Mimi ilikuwa nawasha unga wewe. Unga ndio nipate pesa na wewe umekula hiyo pesa. Kwani ilikuwa pesa ya nini wewe? Eh?
We ulikuwa wa nani? We ni mtu wangu ama si wangu?
Kwanza Kuuliza saizi, hata saizi mimi sijaona kienda kwa kuona mama yangu, mtoto yangu umekataa kupatia hata mtoto. Kila kitu pesa yenye nimetuma kwa biashara hakuna.
Sasa
Nimekwambia kitu yenye hata nyumba yenyewe hakuna. Sasa mimi nifanye nini kweli?
iko hivi, iko hivi.
Nitaenda wapi mpaka nyumbani?
Director, huyo ni Tamba?
Haya, fanya hivi.
Afadhali niambie tu kweli.
Ni Tamba?
Sitaki maneno yako.
Haya.
Bro, acha kupea mwingine alie.
We, depi we Brighton.
Afadhali. Mimi kitu ile nimefanya hata ndio sikupati leo.
Eh?
Nimepata kuhusu tu huyu director.
Ulisema unaitwa Brighton? Ulisema
Mimi naitwa Brighton.
Hajui yeye ndio nini anaweza kutafuta mtu yote yenye iko kwa nini?
unaitwa Brighton?
Hebu kwani unataka kupigana na mimi?
Tulia. Tulia. Mi sijaipigana na mwanamke.
Hey, kwanza mimi nataka pesa zangu.
Sijaipigana na mwanamke. Haya.
Usiniambie, usiniambie.
Unajua kaa chini basi.
Afadhali.
Kaa chini.
Nataka tu pesa, sitaki kila kitu yoyote.
Haya.
Afadhali.
Sai
Iko na pesa?
unataka
Kwanza biashara, pesa ya business iko kama hakuna.
acha niulize swali. Nikuulize swali.
Hebu uliza.
Nifanye nini ndio ukae chini?
Nataka pesa.
Pesa ndio ukae chini?
Nataka pesa, naonesha mtoto iko wapi.
Pesa ya kukaa ni ngapi?
Mtoto iko wapi na pesa? Mi nataka pesa yote yenye wewe unajua ya sijui ngapi ndio umeweka kwa nyumba na ile yenye umeweka kwa biashara ni pesa ngapi?
Sasa acha nikuulize swali. Unajua kuna vitu unajua kwa nini nacheka?
Afadhali niambie. Afadhali niambie pesa ngapi yenye wewe uko naye. Patia hiyo. Hata nipeleke kwa mama yangu.
Unajua kwa nini nacheka?
Nimeumia sana wewe.
Unajua kwa nini nacheka?
Nakaa na baridi sina hata sweta.
Unajua kwa nini nacheka?
Patia mimi pesa, sitaki maneno yako.
Mimi bro, acha nikwambie.
Afadhali.
Nilikusomesha
Ulisomesha nani?
engineering, nani alikupeleka? Nani alikupeleka engineering? Nani alikupeleka engineering?
Wewe ndio ulisomesha mimi.
Pigana.
Wewe.
Pigana.
Wewe ndio ulisomesha mimi.
Nyamaza, nyamaza.
Msipigane. Calm down, calm down.
Tulia, tulia.
Usilie, usilie mama.
Haizi tulia.
Usilie.
Haizi tulia, niende.
Bro.
Niende.
Hebu kaa upumzike kwanza.
Tunamaliza hii maneno leo. Tunamaliza hii maneno, kama nikielewa mtu ajikate kivya aende kama ni zake. Bro, hii maneno tunamaliza leo. Tulia.
Hebu tuzungumze kama watu wazima, bro.
Ngoja. Mwambie atulie ndio nirudi ama niende. Mwambie atulie.
Acha kudanganya please bro.
Mwambie atulie. Mwambie atulie.
Mama.
Ah ah. Nini? Kwani ni mazishi bro? Mazishi iko hapa. Mazishi iko hapa. Haya. Fanya hivi, ukimaliza kulia. Ukimaliza kulia uniambie. Ukimaliza tu kulia hivi uniambie. Juu
Immaculate, tafadhali naomba unyamaze kidogo, usilie.
mimi ukiona niko hapa, eh? Ukiona niko hapa, si eti acha nikwambie, si eti bro.
Ulisomesha mimi? Kwani nani mwenye najua ulisomesha mimi? Nani? Nani mwenye najua?
Si tuende pole pole ndio tuelewane.
Haya.
Hebu niambie.
Tunapata suluhisho leo ama hatupati?
Tuzungumze, tusikizane tafadhali.
Patia tu pesa zangu fadhali.
Haya, mwambie atulie tuzungumze kwanza.
Tafadhali.
Patia pesa niende.
Bro, unajua kitu kimemkasirisha ni jambo la kwanza umesema kwamba wewe ndio ulimsomesha.
Tuzungumze kwa upole kwanza. Tutakuja kwa hilo.
Eh.
Tutakuja kwa hilo, tukuje pole pole kwanza. Hapa swala kuu hapa ni pesa, si ndio? Ni kweli alinitumia pesa, ni kwa?
Jambo la kwanza pesa.
Alinitumia pesa.
Alafu kitu namuuma sana, wapi mtoto wake?
Na mimi niko na suluhu, niko na
Hajaona mtoto wake for that long bro.
Acha nikuulize swali. Unajua kwa nini hajaona mtoto? Eh? Alikuja, unakumbuka tu mimi nilimuendea airport. Eh? Akaleta drama zake pale airport na nimeenda kumchukua tu kwa uzuri. Eh? Tangu hiyo siku alienda, mimi sijui alienda.
Chukua ongea naye.
Sijui.
Mwambie asimame hapo Shell.
Sijui, eh? Sijui ameishi wapi for that long tangu atoke airport. Umenipata? Mara ananiambia sijui kwa auntie yake kwa nini. So hata nikuulize, mimi nafanya nimempigia simu kumwambia akutane na mtoto, ananiongelesha mbaya. Eh? Mtu tulia, si ni mimi naongea.
Nimeongelesha mbaya aje? Mimi nimekuuliza tu, kwani goko tangu nimekuja sijaona mtoto. Kwani mtoto iko wapi?
Ah ah.
Na wewe uko na bibi ingine, umepeleka mtoto wangu kwa mwezi yako ama?
Sasa
Na hata hiyo bibi sijaona yeye. Hata hujaambia ati niko na bibi nenye ako na watoto.
unataka bibi, unataka bibi.
Kwani mimi nataka mtoto yangu. Hata saizi niko na tamaa ya kuenda kuona mama yangu.
Acha sasa nikwambie.
Vile umekataa mimi, wacha mimi niende na mtoto yangu.
Haya, nataka tuelewane.
Kama hakuna, kwanza patia mimi pesa zangu niende kuanza maisha yangu mpya.
Nana, kuenda haya haya.
Kama hakuna kitu kingine atatokea.
Sasa kuenda kwako Dubai, eh? Nataka useme ukweli. Ukweli hapa mbele, tuko live hapa. Ueleze ukweli mbele ya kamera hapa. Usidanganye.
Mimi sidanganyi, mimi nasema kweli.
Ndio tutakuja kwa pesa. Nilikushughulikia ukaenda Dubai ama sikushughulika? Sema ukweli.
Si wewe ndio ulishukulia mimi?
Ni nani?
Si wewe.
Sasa hapo ndio naumwa.
Mimi niko na rafiki zangu vile nimetoka Uganda.
Hapo ndio naumwa.
Si wewe ndio uliita mimi hapa? Si ulipata mimi kwa anti yangu. Sawa. Sasa vile umepata mimi kwa anti yangu, anti ndiye aliweka mimi nini mpaka nikapata hiyo ni visa ya kuenda Dubai.
Bro, acha nikwambie aje, eh? Mimi, eh?
Lakini si wewe.
Hata unaona huyu angekuwa msema kweli, acha nikwambie, angekuwa msema kweli, eh?
Eh? Afadhali niambie mimi tu, afadhali.
Angekuwa msema kweli, angekuwa msema kweli, pesa yake hata ningeshughulika apate hata leo.
Si wewe.
Angekuwa msema kweli.
Hapana, hebu niambie.
Hebu tuambie ukweli wako sasa.
Si ndio mimi mwambia nyamaze, mimi niseme ukweli.
Tafadhali. Mimi kitu ila najua nimekaa na wewe.
Acha tusikize kitu anasema hapa.
Wewe umesema yako vile umeshughulikia. Mimi huyu tulipatana naye Busia. Umenipata? Busia huko mimi nilikuwa nacheza mpira pale kitambo. Eh? Tukapatana naye tukakuja hapa Bukembe. Kukuja Bukembe tukakaa hapo kidogo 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 ndio kabla tuoane na yeye. Hiyo ndio mara ya kwanza, hiyo ndio alishika mimba ya kwanza hapo. Umenipata? Ndio tukapata huyo mtoto na yeye. Tukakuja nyumbani. Nyumbani tukakaa kidogo kwetu.
Nyumbani kwenu. Nyumbani kwenu ni wapi bro?
Nyumbani kwetu ni Kisii. Nyumbani kwetu ni Kisii. Unataka kujua kwetu, unataka kuenda huko pia?
Unaibisha wa Kisii bro, eh?
Siaibishi wa Kisii bro. Angalia wa Kisii bana, akina Embarambamba penye wako saizi ni wasanii. Siwezi na Embarambamba kama hatuaibishi, mimi ni nani niaibishe wa Kisii?
Lakini malaika hata nimepata bwana Mkamba, kumbe tena nimeingia kuangukia tena kwa Mkisii mbaya.
Tu. So uko na Mkamba. Hata niache story hivyo ako na Mkamba.
Amesema alikuwa pate Mkamba, akaingia kwa Mkisii.
Hivyo acha nikwambie hivyo ako na Mkamba. Nini unaniambia bro? Hivyo hata hiyo story hata nikatishia hapo sababu mimi najua ile huyu sasa vile tulikuja tukawana naye huyu alikuwa anasoma, alikuwa college.
Ulikuwa unasema wewe ndio ulimshughulikia. Hiyo ndo nasikiza.
Eh? Vile alikuwa college hakuwa amemaliza. Umenipata? Mimi nikashughulika vile nilishughulika na nyamaza nimalize story, si ni kweli? Muelewane, utanyamaza nimalize story hata kama nikashughulika akamaliza hiyo college ya nini ya engineering. Eh? Kumaliza Nairobi hapa Kenya hajafanya kazi hata mara moja. Acha sasa nikwambie. Hajafanya kazi yote. Mimi nilikuwa namlisha akiwa kwa nyumba. Eh?
Hey, chitete oh.
Acha nionge, namwambia nyamaze asikizi. Unajua hii ndio vitu sitakangi, aibu dogo dogo sitakangi mimi. Eh? Kumaliza mimi nikamfanyia connection, nikamtafutia connection ya kuenda wapi Dubai. Mimi mwenyewe. Mimi bro, mimi ni Jack, naitwa Jack, naitwa Jack.
So si anti yake.
Anti yake alimshughulikia nini? Kumbuyia bag ni ndio kushughulika. Anti yake alimnunulia bag. Eh? Hiyo ni kushughulika.
So alimbuyia bag peke yake.
Bag sasa ni kushughulika na ni kuofa tu juu. Acha nikwambie ni wale wa kujificha juu ameona mtu anaenda majuu bro ili apate kakitu pale. Umeona?
So Immaculate, jamaa wako anasema ukweli ama?
Mimi acha nikwambie pesa tulielewana na yeye. Tulikuwa tuna communicate kwa simu. Tukaongea na yeye nikamwambia, akaniambia ilikuwa idea yake. Akaniambia mimi nilikuwa nafanya biashara huku sasa Nairobi. Eh? Akaniambia hiyo biashara anataka at least niinue hiyo biashara na tukifanya hiyo biashara pia tujenge nyumba.
Biashara. Nyumbani.
Akanitumia pesa. Ya kwanza, pesa ya kwanza alinitumia ni ya biashara. Umeona? Nikaendelea endelea na biashara. Mi bro, Tulia, tulia wewe huku, wacha mimi nieleze. Ni unajua kama ukikasirika mimi nitainuka tu niende. Eh? Wanawake ni wengi tu, acha nikwambie.
Unataka kuenda? Unataka kuenda? Hebu amuka enda.
Acha nikwambie.
Amuka enda.
Bro, nini inaendelea?
Ndio tusikie. Hebu amuka.
Si nimalize story.
Amuka enda.
Nitamaliza story ama niwaachie hapo?
Amuka enda. Ndio tusikie.
Hataki kusema, hutaki kujua, hutaki niseme ukweli, si ndio?
Kwa juu kitu ila yuko kusema yote ni uongo. Kwanza hujasema ati mimi ndio utampeleka mimi ndio umetafutia.
Hutaki niseme ukweli? Hutaki niseme ukweli?
Kwani ukweli gani ndio unaweza sema?
Hai?
Vile nimetoka Uganda, nimekutana na wewe.
Acha nikuambie. Acha nikuulize.
Eh? Si kusema
Ukiangalia venye nimetulia hivi, eh?
kwa juu bibi yako ndiye amekupatia hii maneno yote yote ndio unasema hivi.
Tulia. Venye nimetulia, ukiona venye nimetulia, eh?
Eh? Eh? Eh?
Ukiona venye nimetulia, sikiza.
Kwanza unapea pesa ama hakuna? Hiyo ndio nataka.
Ukiona venye nimetulia mimi ni muoga.
Unakataa pesa yangu ama hakuna? Mimi nimeumia wewe, nimeumia.
Wewe unanijua mimi si muoga.
Nataka pesa afadhali.
Mimi si muoga.
Nataka pesa zangu.
Mimi si muoga.
Sitaki kila kitu yoyote kwako. Sitaki kila kitu yoyote.
Mara huyu kwa simu aliniandikia messages kwamba ataniroga huyu.
Patia mimi mtoto, mtoto wangu, mtoto
Huyu
Wewe alikuandikia?
na pesa.
aliniandikia message ataniroga. Eh?
Nimekwambia kwa juu umekataa kushika simu yangu na unasema ati uko mwanaume.
Acha nikwambie hata kama shosho wangu alikufa, hata kama shosho wangu alikufa, nitamfufua.
Siku yenye nilikuwa nje, kwa nini ulisema hivi? Nasema afadhali patia mimi pesa zangu. Kama hutaki kupatia pesa niambie.
Hata kama shosho.
Ndio mimi nijua kitu yenye nitaweza fanya.
Unataka kuniroga?
Hata kama nikiroga, hiyo ni pesa zangu, si yako.
Mimi ndio nilikuwa naumia, si wewe.
Sasa tulia.
Afadhali unape ama hakuna?
Sasa unajua hataki ulikuwa sunya.
Eh? Hebu nikuulize hata saizi. Vile tulikuwa na mimi naongea tu na mama, nimepata bwana nini nini, umesha hata jua mama yangu? Wewe unajua hata mama yangu vile nafanana?
Sasa huko Uganda naenda kufanya nini huko?
Eh? Ha?
Uganda.
Unaenda kufanya nini?
Bro, izaenda kwa mama amekuzalia bibi.
Patia mimi sasa mtoto yangu.
Uganda, Uganda bro, sikiza.
Mimi ndio nimebeba hiyo mtoto mwezi 9 na nimelisha kwa mwaka hiyo yote.
Sikiza. Acha nikuulize.
Afadhali patia mimi nini?
Uganda.
Pesa zangu yote. Sitaki kila kitu yote nisikie.
Aya, kaa niongee kuhusu kwenyu.
Afadhali patia mimi kila kitu nyenye. What belongs to me, give it to me. I don't want to hear anything from you.
Kaa niongee kuhusu kwenyu.
Please.
Kaa niongee kuhusu kwenyu.
Hey, give me what is mine.
Sasa
Not that I need anything from you. Just give me what belongs to me.
So ndio si wache niulize swali.
Please. Eh?
Si huyu anipei time.
You're here, I'm there suffering. You're here with your women.
Umeona sasa sababu naweza na block mtu.
Eh?
Umeona sababu ya kublock mtu?
The money nimekusukumia yote unakula na mwanamke mwingine.
Bro, njoo nikuulize swali.
Na mimi niko hapa na usitaki kusema nini?
Wacha niulize mwanaume mwenzako swali akusaidie.
Eh?
Ngoja.
Afadhali niambie tu.
Acha niulize
Ah.
Eh?
ujamaa swali.
Kitu yamekusaidia nini?
Unajua wewe ni mwanaume, si ndio?
Eh?
Huyu pia ni mwanaume. Huyu mwanamke amekuwa Dubai.
Hiyo kitu amesumbua kweli afadhali.
Sasa hii jamaa ilikuwa inatumiwa pesa bana.
Hey.
Amekula pesa ya miaka 8.
Mimi sitaki hiyo maneno kabisa kabisa.
Miaka 8.
Wewe unaona anafaa kufanyiwa nini? Jamaa amekula pesa ya miaka 8.
Bro, wewe ni mwanaume, huyu ni bibi yako, eh?
Eh, eh.
Amekutumia pesa, umefanya maendeleo.
Ndio.
Ni umefanya maendeleo hiyo nimefanya.
Eh.
Ametoka Dubai, mimi nimemchukua airport, eh?
Yes, yes.
Hata hakukubali tuende nyumbani kwanza, eh?
Eh.
Amekasirika hata hajaenda kuona hiyo maendeleo, ana complain, ananiambia nimrudishie pesa.
Sema ukweli, useme huyu jamaa wakati tulimsanitize airport,
Nitarudisha pesa wapi?
Eh.
tulipata ako na bibi na watoto. Alienda huyu mwanamke amekaa 8 years Dubai.
Hapo na bibi na watoto. Eh?
Kukuja huyu jamaa ameoa, ako na bibi na watoto. Pesa amekula kijana wake.
Sasa kwani mimi, acha nikuulize kitu moja.
Kijana yangu hakuna na ako na bibi ingine na watoto mbili.
Mimi ni mwanaume, mwanaume nakula, eh?
Mtoto wangu amekataa kupatia pesa
Eh?
Sikiza, mimi ni mwanaume
yake yenye nimesukuma kutoka Dubai, amekataa
Eh.
bro, mimi ni mwanaume mwenye nakula, eh?
kupatia. Kweli hii mtu nafaa nikuwekea nini?
Mwanaume nakula chakula iko na mafuta, eh? Nikae tu nitulie, eti nimungoje mtu miaka 8.
Kutoka tangu nimekuja nimemaliza hapa one week hapa Nairobi, na kutoka hiyo siku nimekutana na yeye huko kwa airport.
Alikuwa siaombe hata ashukuru. Hata nikwambie uzuri, mimi sikutafuta malaya.
Mpaka saa hizi nikipiga simu yake ni mteja, hataki kushika simu yangu.
Sikiza, sikutafuta malaya, sikutafuta malaya.
Mpaka leo ndio nimeita huyu, afadhali tuite hii mtu tuambie mimi pesa zangu iko wapi. Na saa hizi hata nataka nikienda uone mama yangu mshako, na mama yangu iko
Mm.
Na kwao ni Uganda.
Uganda, si hapa.
Huyu ni Mganda,
Eh?
Wa?
Sasa nitafanya aje?
ni kweli.
Na huyu ndiye amekula pesa, nasema biashara
Sasa
Na mlijuliania wapi?
amefungua Nairobi. Eh?
Mlijuliania wapi?
tulijuliana huko Busia,
Tulijiana Busia, alafu nikatoka Busia nikakuja hapa Nairobi.
Na mka.
Anti yangu ndiye ameshughulikia, mimi pia nikaenda Dubai. Nikitoka ndio hii amefanya hiyo maneno yote.
Dubai, mimi ndio nimeshughulika. Hiyo ndio kitu inaniuma.
Mimi nafanya nini na huyu mtu?
Mimi nimeshughulika. Huyu nimetumia pesa yangu mingi kwake, lakini hakubali.
Na nikipiga simu yake anapatia bibi yake atusi mimi.
Mimi nimemsomesha pia.
Wewe, hiyo ni makosa bana, hiyo ni
Nilimake sure amemaliza college yake.
Bibi yake ndiye anatusi mimi kila saa kila saa. Mimi nifanye nini na huyu mtu kweli? Na hata shilingi 50 hakuna. Mimi nafanya nini na huyu kabisa? Eh? Mimi nilikuwa nafanyia yeye. Vile nimeumia Dubai.
Hata bro nikwambie, eh?
Hebu afadhali saidia.
lakini wewe ulimjulisha kitambo ulioa, si ndio?
Mwaka 8.
Mimi sikiza.
Hebu acha nikwambie. Na saizi mwaka 5 mtoto hakuna.
Okay, sikumjulisha nimeoa.
Eh.
Umenipata?
Eh.
Kitu iliniuma ni kitu moja bro.
Miaka mingi. Eh.
Hiyo miaka
Usi umetafuta girlfriend bana. Eh?
girlfriend ya nini?
Yaani unaona uko na bibi?
Na messages yenye tulikuwa tunatumia kila mtu.
Sasa wewe ni kama unaniambia ningetafuta malaya. Unaona vile mnaharibu boma za watu wewe?
Eh?
Acha ninyamaze.
Sasa mimi nimetoka Dubai niko na bwana.
Wewe acha nikwambie, hata mtu ameleta hii shida yote.
Mbona nimekuja kutafuta wewe na hutaki kusema kweli?
Mtu ameleta hii shida yote. Mimi nimeenda airport. Sikujua huyu ako na mtu mwingine. Eh? Na acha nikwambie huyu si kijana mdogo. Lazima wanaenda na huyu.
Bro.
Kwani mimi naenda na huyu wapi?
Lazima
Huyu
Wewe ni rafiki yako tu.
mnaenda.
ni rafiki tu yenye
Si amekuja juzi.
Mimi nimeenda kuchukua huyu.
tunaongea na yeye hata saa hizi kama vile namesema.
Niko peke yangu, nimeenda na Uber.
Si ni rafiki yake pia.
Yeah.
Nimeenda na Uber kumchukua airport.
Mhm.
Ilikuwa ni 2 weeks ago amekuja.
2 weeks ago. Mhm.
2 weeks, 1 week imeisha.
Ni one week.
Ni 1 week imeisha.
Wiki moja.
Hata wiki haijaisha.
Eh?
Wiki ijaisha.
Mm.
Nimemwendea airport. Kufika airport, mimi kumchukua tumehagiana vizuri, nimemlaki tu vizuri. Eh?
Yeah, kama bibi yako. Mhm.
Napata hao ndio wale wa kuvunja boma za watu.
Sasa huyu jamaa anasema anaenda na huyu bibi yake bana.
Sikiza, nimepata huyu na huyu wamenifanyia setup.
Mm.
Umenipata.
Si setup.
Kwani tumefanya setup yaje?
Wanachukua simu yangu, wakachukua simu yangu eti wanataka kuona kama nilikuwa na mtu huyo miaka yote huyu ameku. Ni kweli wakapata mwanamke na ako na mtoto.
Kwanza siku ya kukuja tu hivi.
Eh,
Eh?
Sini we.
eh.
Hebu acha nikwambie kama Mungu nataka nikuoneshe kweli. Sini tulikuwa huko tunaongea na yeye.
Mtoto wa huyu mtoto wake Mtoto wake ni mtoto wangu, si ni kweli?
Eh?
Ehe.
Tuko naye na mtoto mmoja.
Eh.
Eh?
Na si amekuja na hiyo mtoto bado alienda naye ama?
Yeye ndiye ako na mtoto amekataa hata mimi nikiangalia mtoto yangu.
Mimi ndio niko na mtoto, mimi ndio nimelea mtoto hiyo miaka yote.
Oh, ya. Hawezi enda na
Mtoto
Na nani mwenye
mtoto.
anasoma,
alikuwa anakupea pesa?
Hawezi enda na mtoto.
mtoto
Eh?
Lakini si ni afadhali hiyo pesa ulikuwa unatuma ulikuwa unapeleka karo.
nikuonyeshe picha.
Mtoto anasoma.
Mtoto ako boarding.
Eh?
Mtoto ako boarding.
Ah, ni sawa.
Mtoto
Na mbona mtoto hayuko
Na
amekuwa boarding.
tumuone?
mtoto yuko wapi? Mbona umekataa
Mtoto saa hii
Kama mtoto anasoma si ni sawa?
hata kuonyesha mtoto?
sasa hata si ni sawa bro.
Mtoto yuko wapi? Hebu niambie.
Wewe uko sawa, hiyo story imeisha. Hiyo story mtoto umesikia amekufa.
Na vile amepiga simu, mbona hajaambia hata amekula anasomesha mtoto ama nimepeleka boarding ama wapi?
Umesikia huyu kwa nini? Sababu nimemblock simu ni moja.
Mpaka saa hizi mtoto yuko shuleni.
Hata wewe acha nikwambie mwanamke, Mwanamke umempigia simu ukimwambia mazuri anaanza matusi. Wewe utavumilia?
Bro, you're not
Mtoto yuko wapi?
Nilimblock. Vile ametoka Dubai hajakanyaga hata kwangu.
Mtoto yuko wapi?
Ndiye
Anaogopa yule bibi mwingine anaweza mchapa makofi.
Sasa bibi mwingine yuko kwa nyumba na hata
sasa amemuona. Amemuona.
Hajamuona.
nyumba yenye nimekwambia
Hata inaweza kuwa ni uongo,
Amemuona.
nikupatie, kwani
hata inaweza kuwa ni uongo.
Hata sasa
umepeleka wapi?
Inaweza kuwa ni uongo.
acha nikwambie.
Hata inaweza kuwa si kweli.
Acha nikwambie ukweli.
Inaweza kuwa hata una yeye.
Hata jina waliona. Sasa hiyo wanaweza tafuta, mtafute muone kama mtapata.
Inaweza kuwa si inaweza
We, hebu muzikapa don't
Ilikuwa kitu niligundua.
kuwa labda ni
Kitu
cover us
girlfriend.
niligundua.
Kitu
them eyes
Unajua
inauma huyu
really.
huyu,
mwanadada ni kwamba
Afadhali
acha nikwambie huyu ni
huyu amekula hela.
mimi pesa hakuna.
Muganda. Huyu ni Muganda.
Ukimrudishia basi hela zake.
Eh?
Huyu ni Muganda.
Pesa hakuna.
Sikiza. Huyu ni Muganda.
Nini nyumba hakuna.
Sikiza.
Business hakuna.
Huyu
Mimi nitajua aje huyu mtu ni mzuri kweli?
ni Muganda na ukitaka kujua mwambie ataje jina wife.
Na sasa hii one week sijaona mtu. Eh? Eh? Eh?
Anataja wifi na nilikuwa nimesave wifi. So
Kwani sasa unamaanisha hakuna bibi? Na kitu gani umekataza wewe uchukue simu yangu kutoka siku hiyo?
sasa wifi inakuwa bibi.
Eh?
Jina wifi ni bibi.
Na watoto mbili yenye uko naye
Lakini bro, si umeadmit ulikuwa na bibi mwingine.
Anaweza kuwa labda
Ni jamaa wa wifi.
iko wapi?
Jamaa wa wifi nimesave hivyo, amenitumia picha ya mtoto, mimi nilimpelekea viatu.
Hebu niambie sisi ukweli. Sasa hii one week wewe sijakutana na mimi, umeacha mimi huko airport, nikaenda gari ingine, wewe mpanda gari ingine, umekataa kufanya
Wewe ulikuwa. Nani aliacha mwingine?
Bro,
eh?
Nani aliacha mwingine?
Sasa kitu ya
because
Tukubaliane.
kufanya, saidia mimi,
acha nimalize hii kitu in a very simple way.
La wewe ujue wewe si judge.
Because at the moment,
Sababu huyu amesema ananiroga.
saidia.
Amesema nitaona kama
Na wallahi wa billahi, kama hujapatia mimi pesa zangu mpaka utashuka chini tena.
bro, acha nikwambie kitu kimoja.
Hiyo ndio nitafanyia
Bro,
Na mtoto umeona na hujaona mtoto wewe.
na mpaka sijaona mtoto yangu
Sasa
hajamuonyesha mtoto.
eh?
nimempigia aone mtoto, mtu
Sijaona mtoto na huyu
Haya, unajua jamaa,
anakutusi kwa simu.
mtu amekataa kukuja na mtoto, hata angekuja naye leo eh?
huyu jamaa unajua hajakuelezea vizuri.
Lakini unajua huyu ako na right ya kuona
Eh?
Lakini
mtoto pia.
Mimi nataka mtoto
Bro, wewe ni mwanaume, pia mimi ni
nakuuliza swali.
yangu na nataka pesa
mwanaume.
Huyu
zangu.
Lakini pesa nini?
wewe unajua
Mimi ndiye nilikuwa naumia, si wewe.
Sawa.
unalalia pande ya huyu sana.
Eh? Mimi sitaki kabisa, sitaki, sitaki.
Nakutafuta. Enda Chemtai. Enda Chemtai.
Mtoto ni under age, eh? Kana miaka ngapi?
Pita hapa, pita hapa hii yellow short.
Mtoto ako boarding saizi ako 12 years.
Mimi nataka pesa zangu.
12 eh? Ah, ni kakubwa.
Bro, kama umeamua kumfanyia hivyo, acha nikwambie.
Ni kakubwa.
Oh, unajua mimi namuadvise huyu jamaa. Huyu jamaa alikuwa anapiga picha za nyumba ambayo hai exist. Anatumia huyu mwanamke anasema anaendelea kujenga. Sasa hakuna nyumba.
Yeye alikula pesa zangu ngapi?
Lakini ni ukweli umemdanganya nyumba hakuna, si ndio? Si ni ukweli hakuna?
Bro. Wewe nikikwambia utaenda kumwambia.
Sibasikia vile anaongea.
Wewe siwezi kuambia ukweli wangu.
Huyu jamaa ashakula hela. Guys,
Ni pesa ngapi zote zinajulikana?
jamaa amekula pesa mingi bana. Jamaa amekula pesa mingi. Eh? Ukiroga ndio utajua Waganda ni wanoma. So guys, huyu jamaa acha akula kiburi bana. Najaribu kumuongelesha hataki kusikiza.
Lakini so long as mtoto alisoma na ako shule.
Mimi acha nitoweki hapa nitoke hapa.
Kiburi naye siwezi kula.
Pia hata kulea mtoto ni sawa pia.
Mambo yatakuwaje? Director,
Mtoto ako sawa. Eh? Ako.
Hata kulea mtoto ni sawa.
utaongea nao jamaa?
Bro, unajua ni mtu mzima.
Eh?
Wewe ni Mganda.
Eh.
Eh? Wewe ni Mkisii pia.
Wewe pia umetaka kunipea advice.
Ah, hapana, mimi wewe ni mtu mzima kwa hapa, si ndio?
Eh.
Mimi sijakuja kupea advice.
Eh.
Mimi ni mtu nimekuja kuambia tu kitu moja, unaona?
Lakini wewe unajua mimi ni mzee kwako.
Wewe ni mzee sikatai, unaona?
Eh.
Sisi mimi ni mtoto.
Lakini mimi ni mzee kwa nyinyi wote.
Huyu ni mzee.
Wewe ni mzee kwa sisi wote. Si ndio?
Lakini hata
Sawa basi. Acha mzee basi atuamulie hapa.
Ah, wewe sema, no
nimesema yako.
Mimi nilikuwa namwambia tu
problem, no problem.
Ah,
kitu moja, unaona?
Sema.
nimekusikiza.
Unaona pesa of course umekula pesa yake. Huyu ni mwanamke analia machozi na nini?
Sijakula, nimefanya maendeleo.
Umefanya maendeleo.
Yeah.
Je, nyumba kujenga unaweza enda kutuonyesha saa hii?
Ni ile kitu sasa, acha nikwambie kitu huyu mwanamke, nyinyi unajua hamtaki kunielewa. Huyu mwanamke, acha nikwambie kitu moja.
Malizia hapo tafadhali.
Acha nikwambie kitu moja. Huyu mwanamke.
Malizia tu hapo. Until next time guys. Waambie bye bye.
Guys, wacha nimalizie hapa. Juu jamaa hataki kuongea ukweli. Unajua kama hataki kuongea ukweli hatutamlazimisha. Ukweli tu ukweli itajulikana mwisho wa siku. So guys, acha tukutane next time Mungu akipenda. Bye bye.